Usiku wa vitasa, usiku wa discipline. Nini ambacho alijiandaa kabla ya mchezo? Shaban Kaoneka anasema kwamba alikuwa anaumwa muda mrefu, hajafanya mazoezi sana, malaria ilikuwa inamsumbua. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, hongera.
Asante, asante.
Arachuga vipi? Umeleta ushindi?
Arachuga kama unavyoona. Arachuga kama unavyoona ni mbaya tu ndo zimetawala hapa.
Anasema jana ni mbaya.
Nafikiri umeona hiyo mbaya.
Amekuwa mpinzani wa namna gani Shaban Kaoneka kwa mara ya kwanza unakutana naye?
Kwa kweli mimi siwezi nikambeza mpinzani wangu. Hayo yote anakuwa ni hali ya mchezo. Amecheza vizuri na mimi nimecheza vizuri zaidi yake, ndio maana naona mpaka nimeibuka kwa ushindi wa leo. Pia nimejitahidi.
Anasema hakufanya maandalizi kwa sana kwa sababu alikuwa mgonjwa karibuni siku 8, lakini amekusumbua. Hii kwako vipi?
Hapana, sidhani kama ukiwa mgonjwa kwamba unaweza ukacheza game kama hizi. Game hizi ni ngumu, hauwezi ukawa unaumwa ukacheza. Hiyo ni singizio tu kwamba ameshashindwa, ndio maana anatoa visingizio kama hivyo. Hata mimi mwenyewe ingekuwa nimeshindwa, ningetoa visingizio kwamba nilikuwa naumwa na uti wa mgongo, naumwa na malaria, nafanyaje? Ila tusimbeze kwa sababu imeshatokea hivyo. Tushukuru Mungu tumemaliza salama, sijamvunja mguu kama nilivyotarajia kumvunja mguu.
Unataka kumvunja bana wewe?
Nilikuwa nataka nimvunje.
Unataka umvunje vipi?
Nilikuwa nataka nimvunje kweli asitoke kabisa, nimwachishe ngumi, na nilishamwambia kwamba game ya leo ndo namwachisha ngumi. Kama ataacha ngumi atanipa taarifa.
Acha zake. Ataacha.
Kama ataka kurenew pia tutaenda kurenew kule da.
Sasa sikia nikwambie, amesema hivi anataka kurenew tena, iwe da iwe wapi.
Mimi nataka tu renew da, so hapa Arusha.
Unataka da?
Nataka nimpigie pale pale da kwao.
Sasa da si ndo nyumbani tutatemeke.
Pale pale mimi yenyewe ni mtoto wa Mabibo.
Wewe Mabibo, unamtaka tena.
Namtaka tena.
Yeye mwenyewe anakuambia hivi anaenda kujiandaa vizuri na anakutaka tena.
Mimi yenyewe namtaka tena, asante sana.
Vipi? Amesema ni ushindi wa muda mfupi lakini.
So ushindi wa muda mfupi.
Kwa hiyo hii kwako inakupa kipaumbele zaidi na fursa kubwa nyingine.
Ni kweli inanipa fursa nyingine kwa sababu ndo kwanza sisi ndo tunaanza kuichipukia kwenye ngumi, japokuwa nimekutana na mzoefu, ila ndo hivyo nimemshinda kwa nani.
Kuta mjini huko.
Hamna shida.